Tunakataa kutumika kama goons. Tunataka tupewe kazi ili tuweze kujisimamia kama sisi wenyewe vijana. Wakati wa kupewa shilingi 200 ili tuweke kiongozi kule ofisini kwenda kuiba na kuloot na ku invest kule Dubai, kule nchi za nje, umefika mwisho. Unakuja hapa unatuambia tuimbe two term. Tunaimba two term na watoto wetu wanakufa. Tunaimba two term na funding model hakuna. Tunaimba two term na bado ndio hiyo barabara ni mbaya. Tunaimba two term na maji ya Kanjo pia imepanda. Stima ndio hiyo imepanda. Mnasema mlitaka kwenda broad base. Mnasema mnataka two term. Kila mtu akae kule, ukikula nyamaza. Lakini itakapofika 2027 wembe ni ule ule. Wakati huu vijana tumeamua. Hii si kura tu, but we are bringing revolution. Yes, revolution will be painful. We are sweeping you all. You have stolen enough. You have frustrated us. Enough is enough.
Hapa Western tumesimama, tumeinuka na tuko na msimamo na tumeamua sauti ni moja ambayo tunaenda kueneza. Kutoka hapa leo, mjue sisi kama Western Region tuko nyuma ya Sifuna. Tutatembea na Sifuna, tutasimama na Sifuna na tutamsikiliza Sifuna.
Vijana wa Western Region wamedharauliwa sana, viongozi wamedharauliwa sana. Tumekuja kuonyesha kwamba we have got our very own son and we are watching. Hata kijana akienda vita huwa anapata blessings na pia huwa anasimamiwa na vijana wenzao. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa lengo moja, kwamba tunataka kuonyesha kwamba Western Region is not a house of coward the way you call it, kwamba tuko hapa ku make sure that our son goes ahead. Sifuna is now a president. He is no longer a man from Western Region. Sisi tumewachia watu wa deal na yeye nationally, lakini tuko hapa kumlinda kwa sababu ground bado ni yetu. We are on the ground to make sure that he gets what he wants.